E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado kwenye hii shughuli ya Nandy, bado kwenye hii shughuli ya Nandy, na ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Nandy na Billnass Naya. Sasa hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa ya Nandy pamoja na Fahyma, walikuwa wakipiga piga hapa story hapa. Walikuwa wakipiga piga hapa story. Sasa Kifeima bwana kikawa kama kinampigisha pigisha story Nandy, lakini Nandy watu wanasema kwamba ni kama alikuwa anamkataa Fahyma. Unaona bwana, Nandy ni kama alikuwa anamkataa Fahyma, kitu ambacho kikafanya watu hapo waanze kuzungumza.
Thank you so much DJ. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Thank you so much. DJ, wakati unaniandalia nyimbo moja kali kabisa. Ngoja nimtambulishe huyu mtu anayejulikana kwa jina. Yaani usio mchezo mchezo, nikikwambia sio mchezo mchezo, unielewe hivyo. Yes. Naomba nimlete kwenu si mwingine bali
Huyu hapa anasema mbona kama Nandy hana muda na BFF wake jamani, au mimi ndo wivu? Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba Fahyma kavaa viatu oversize, kwa sababu kwamba ila Nandy anajisikiaga sana ise, kwa sababu kwamba ndiyo tena sana, kwa sababu kwamba hata mimi nimeliona hilo, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba hivyo viatu vya Fahyma kazima wapi, kwa sababu kwamba sasa hapo mnaumia nini? Tatizo letu wa Tanzania tukimuona mtu anapendeza, acha wivu, alafu ukiona una cha kuchangia just zip up. Yakaja akasema kwamba ndio haswa, imagine anajitahidi kweli kweli kumkumbatia, alafu yeye hata harespondi kwa lolote. Huyu akaja akasema kwamba ndo hivyo, anaonekana ana roho mbaya Nandy, kwa sababu kwamba yani sana, yani Nandy anajishaua sana balaa, yani mpaka ananikera. Huyu akaja akasema kwamba ndo alivyo tu, ila anajuaga kujichekesha chekesha kama mtu kweli, ila ukweli deep down officially Nandy ana tabia fulani ya kumuona mtu kama anajipendekeza kwake. Huyu akaja akasema pia kwamba tabia mbaya tu, ila Nandy anakuaga hivyo, kwa sababu kwamba hata mimi pia naonaga hivyo hivyo, kumbe tuko wengi. Kwa sababu kwamba hajafanya vizuri mbona, ila watajua wenyewe bwana. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Jay Melody wanamuelewa kwamba Jay Melody wanamuelewa vizuri. Anasema kwamba lakini ana karoho fulani hivi ka ubaguzi. Kwa sababu kwamba yani huyu bwana Jay Melody hawa watu wanajisikia fulani, kwamba yani huyu na Jay Melody hawa watu wanajisikia fulani. Okay, so huyu hapa pia anasema ni kweli kina Jay Melody wanamuelewa. Anasema vizuri, anasema lakini ana karoho fulani. Yakaja akasema anajionaga nani sijui, kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, ila hii sio mara ya kwanza, mbona watu wanamlalamikiaga kweli ako na hiyo tabia. Yakaja akasema pia kwamba wamelewa bwana, hamuwaoni macho, kwa sababu kwamba hakuna anaogopa kuibiwa bili wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anajisikia sana, sijapenda kwa kweli, star mwenzia anamfanyia hivyo, sisi wengine tukishoboka si tutatemewa kikozi. Yakaja akasema hakuna, anaogopa kuibiwa bili wake, kwa sababu kwamba mbona aliyembeba mtoto ana kwamba hawajampendezesha. Huyu akaja akasema kavaa kago, wewe uogopi? Kwa sababu kwamba huyo ni house girl, kwa sababu kwamba wangemsuka hata vitunguu vya rasta. Yakaja akasema hajapendeza, kwamba apendeza muibe mume wake, wewe uogopi? Yakaja akasema hamna bwana, siku moja moja kama yeye sio mbaya, kwamba siku moja moja kama yeye sio mbaya, ukiwa nyumbani ni sawa tu. Mwingine akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta hii comment kwa sababu kwamba huyo ni mfanyakazi. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi pia naona wote hawajapendeza, bora hata dada wa kazi na mtoto, kwa sababu kwamba na hana furaha kwa experience yangu, anafanya kazi hana hata muda wa kupumzika, yani hata kwenda kutembea weekend anagombezwa sana. Sema ndo hivyo maisha bongo magumu, kwa sababu kwamba yani kajivalia zake kama shagara wa gaf.
Anasema kwamba ndani ya sale atakuwa shagara huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba umemwangalia vizuri lakini afu uvute picha from Gulf. Huyu akaja akasema Mungu tusaidie wanao. Uwi maskini ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba hujakosea, mimi pia nimehisi hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba umaskini si upendi, sio siri. Kwa sababu kwamba kumbe ana kishepo kibaya hivi kama kistuli cha baa. Kwa sababu kwamba hapana, ni nguo tu ndo haijamkaa vizuri, cause yeye ni mfupi. Kwa sababu kwamba kwenye picha sasa wanaturukisha viroho tujione hatuna shepu, kumbe tumewazidi. Yakaja akasema yani pesa ya Uturuki sina, wanatutesa jamani, kishepu kibaya, viguu sasa jamani, wanamwongelea Fahyma. Kwa sababu kwamba miguu je, maana katika wadada niliwapenda ni huyo leo, kwamba maana katika dada niliwapenda ni huyo leo nimemuona kama watu wawili tofauti, angevaa tu suruali. Yakaja akasema kwamba ndio yeye na ana tumbo zuri, shida ni mfupi na high heels huwa zinamshinda. Unampendaje mtu humfuatilii kwa umakini? Yakaja akasema kwamba iko kitoto cha Fahyma kama kwamba okay, eti hicho kikalio cha Fahyma kama kikalio cha nge. Huyu akaja akasema kwamba jamani watu mna dhambi. Huyu akaja akasema nguo ya Fahyma kama nesi wa zamu vile. Nguo ya Fahyma kama nesi wa zamu vile. Na huyu akaja akasema kwamba jamani Paula ni mzuri, msiwe mnamfananisha na kwamba msiwe mnamfananisha na hiyo kitu jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa nani waga anamfananisha na Fahyma zaidi ya nyie mashabiki zake? Yakaja akasema kwamba toka lini Nandy akapenda marafiki? Kwa sababu kwamba kwa sababu anaogopa nadhani tabia zao, kwamba kwa sababu anaogopa nadhani tabia zao, kaona asije akajuta kuwafahamu, hivyo anaishi nao kimjini mjini. Yakaja akasema bora kuishi mwenyewe kuliko marafiki, kwa sababu kwamba kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba wapale tuna umimi, yani ubinafsi upo damuni mno. Wapale wana umimi, ubinafsi upo damuni.